Na mtazamaji wa Nyanga Sport TV, ni kukaribisha katika uwanja wa Moe ambapo kutakuwa na mchezo majira saa 10 kamili za jioni katika lile kombe la FA hapa visiwani Unguja, mchezo uliowahusisha Uhamiaji dhidi ya Raskazone, ambao mchezo huo umemalizika kwa mabao 3-1, ambapo Uhamiaji kwa mara nyingine tena baada ya kuitoa Mafunzo mchezo uliopita ama raundi iliyopita, kwa mara nyingine tena leo wanaigaragiza Raskazone na kuweza kuendelea kusonga mbele katika hatua nyingine. Nipo na nahodha wa Uhamiaji kwa siku ya leo ambapo ataelezea machache juu ya mchezo kwa siku ya leo.
Mchezo ulikuwa mzuri kwa kweli, tunamshukuru Mungu. Na sie kabla mechi hii, kabla ya kushinda mchezo huu, tulijipanga vizuri tu katika mchezo huu, na alituongoza vizuri mwalimu wetu na kutupa maelekezo vizuri, tukaweza kuwini katika mchezo huu.
Labda unahisi kama ukiwa mchezaji, kama ukiwa nahodha, kuna mipango gani katika raundi inayofuata mkionekana mupo vizuri, mnaendelea kufanya vizuri katika kombe hili la FA?
Mipango iliyokuwepo kwamba si hatuwezi jua mipango gani, ila mwalimu na mbinu zake ndiye anayejua vipi tucheze katika mchezo unaokuja na tuweze kuwini katika mchezo huo.
Nikushukuru sana na niwapongeze pia.
Okay, nashukuru sana.
Naam, huyo alikuwa ni nahodha wa Uhamiaji kwa siku ya leo, ambapo ndio hivyo mambo yamekuwa mazuri kwao upande wao tena baada ya kutoka kuwagaragiza Mafunzo kwa mikwaju ya penalty. Mara nyingine leo tena wameweza kuwaondoa Raskazone katika hatua hii. Nipo pembeni yangu na nahodha kwa upande wa Raskazone, ambapo leo ameugulia kipigo cha mabao 3-1. Labda nahodha, haswa umeuonaje mchezo kile kwa leo?
Kwanza kabla ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza mechi salama, hakuna aliyeumia mtu yoyote katika timu zote mbili. Tunashukuru Mungu na tumepokea kama matokeo ya mchezo, kwa sababu kwenye mchezo kuna kufungwa, kudraw na kushinda. Wenzetu wamejiandaa, wamepata nafasi, wametumia, tumepata nafasi, tumekosa, imetuadhibu.
Labda mnajipangaje katika hatua nyingine ya ligi?
Sisi nafikiri mwalimu ameona makosa, wataenda kuyafanyia kazi, tutajiandaa kwa ajili ya mechi zilizobaki tuweze kuweza kuzimaliza kwa ushindi. Tusubirie raundi inayofuata.
Nikushukuru sana.
Haya, asante sana.
Naam, huyo alikuwa kocha Richi, kocha mkuu wa Raskazone, ambapo leo ameweza kupoteza mchezo kwa mabao 3-1. Labda kocha, mchezo kiujumla ulionaje?
Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kwamba kucheza mchezo huu salamu salimini bila injury yoyote, na pia sina budi kuwashukuru washabiki wetu ambao walikuja hapa uwanjani kutuangalia, kutupa support kubwa katika timu yetu ya Raskazone. Mechi tumepoteza kwa sababu ni unakuta kwamba timu inabadilishiwa kila siku ratiba, mara tunacheza siku fulani, timu inajiandaa siku fulani, na pia hivyo nakuta kwamba tumetoka katika janga la corona, timu bado haijakaa vizuri, haijaperform vizuri katika mazoezi. Inabidi kwamba ni jambo kubwa ambalo tukabili katika timu yetu kwamba kutokufika mazoezi, na baadhi ya wachezaji wengine wanakaa mbali Tanzania bara, wengine wako mikoani, mpaka leo hawajaweza kufika.
Kocha, mnaonekana mmeweza kupata nafasi za wazi vijana wako, lakini wameshindwa kuzitumia. Labda wapi ambapo unahisi hapakuwa sawa kwa siku ya leo?
Ni tatizo la umakini tu wenyewe wachezaji, ni umakini tu na lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutarudi zetu mazoezi ili kuhakikisha kwamba hili swala tunaliondoa, kwa sababu ni tayari kwamba mimi niko juu, mwalimu nimeliona hili swala na tayari kwamba nitaenda kulifanyia kazi, kwa sababu nimebakisha michezo minne ya ligi, inabidi tayari kwamba niweza kutatuka swala kama hili.
Kocha Richi, leo tumekuona upo juu kabisa, upo katika benchi la makocha, labda kipi ambapo kipo upande wako?
Kitu kikubwa ambacho kinanisumbua, nilikuwa na maradhi kipindi hapa cha kati, pumu imenitight sana, nabii kwamba ndio kitu ambacho kikubwa kilichonishinda kwamba kushuka uwanjani, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na baraka zake ndio maana nikaweza kashuka uwanjani nikafanya mahojiano na nyinyi, maana kwamba tayari niko vizuri na ninaweza kwamba mechi zinazokabili mbele kwenda kufanya kazi yangu kama ya ualimu ndani ya Raskazone.
Labda unajipangaje na michezo ambayo ipo mbele hapo?
Anajipanga kwamba tayari kwamba nishachomwa kisu hapa, inabidi natakiwa kwamba nikajaribu kulipiza kile ambacho kilitokezea siku ya leo. Inabidi kwamba najipanga katika mchezo wangu ambao unanikabili siku ya Jumapili, inabidi nitajipanga vizuri kwamba kuhakikisha timu yangu inaenda zake kufanya kazi katika mechi hiyo.
Nikushukuru sana kocha.
Nakushukuru na nyinyi Yanga Sport.
Naye alikuwa machache ya kuzungumzia mchezo kwa ujumla, lakini ndio hivyo, mwisho wa siku wanamaliza viragorago vyao vyote na kuweza kuihama ligi ya kombe la FA hapa visiwani Zanzibar. Mimi ni Saka Mohamed, lakini nyuma ya kamera ni Mundhir Al-Khudhairi. Asante kwa kuwa nasi.